Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Naam, mtazamaji wa Costa TV, hapana shaka upo vyema, ujambo popote pale ulipo, tunakuletea taarifa za moto za moto ambazo zimetufikia hapa mjengoni, tukiwa hapa Ubungo, Dar es Salaam, katika ofisi zetu za Costa TV. Kubwa zaidi tunakuletea taarifa hizi ama updates za kisasa zaidi ambazo zinamuhusu Kibu Denis Kibu Deninga. Taarifa ama tetesi katika wakati huu wa usajili basi zinazungumzwa kwamba Kibu Denis ametoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea kule Afrika ya Kusini, ambapo huko inaelezwa kuna dili ambalo Kibu Denis ameenda kufanya mazungumzo na klabu moja katika huko nchi ya Afrika Kusini ili kukipiga katika klabu hiyo. Kumbuka Kibu Denis ambaye juzi tu hapa kwa Mkapa Dar es Salaam alifanya yake, lakini pia pale maeneo ya KMC yamekuwa uwanja ambao anafanya yake, na hivyo watu wa Simba ama klabu ya Simba kuonekana wakimkubali sana, tofauti na hata ilivyokuwa msimu uliopita kwa kile ambacho Kibu Denis amekuwa kikionyesha. Na siku kadhaa zilizopita ilielezwa kwamba aliondoka kabisa kutoka katika bara Afrika kuelekea barani Ulaya katika majaribio yake, lakini mambo yakawa magumu kutokana na kuelezwa kwamba Simba wakamwekea ugumu kidogo kuweza kutoka kwa klabu yao. Lakini sasa inaelezwa kuna klabu moja ambayo imeweka mzigo mkubwa sana ambao klabu kama Simba ama Yanga, Azam ni vigumu sana kuweza kuachana na dili kubwa la kiasi hicho, hata kama ingekuwa anahitajika mchezaji wa namna gani, lakini bado wangeweza kumwachia. Sasa Kibu Denis hajakuwepo Tanzania kwa siku kadhaa hizi, na ndio maana unaona hata ule mchezo kule mkoani Kagera Kaitaba, kati ya Simba na Kagera Sugar, ambapo Simba walipata ushindi wa bao 5-2. Katika mchezo ule pia Kibu Denis hajasafiri na timu, na wengi nafikiri walipata nafasi ya kujiuliza kwamba kwa nini Kibu Denis hajakuwepo katika safari ile ya kusafiri na timu kuelekea kule mkoani Kagera, lakini tayari michezo miwili Kibu Denis ameshaikosa. Ukiangalia mchezo kati ya Simba na Kagera waliopata ushindi wa bao 5-2, lakini pia mchezo wa hapo jana kati ya Simba na JKT Tanzania ambao umepigwa maeneo ya Mwenge KMC Complex, huko Simba wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika za nyongeza katika 90 huko 94 huko kwa mkwaju wa penalty mara baada ya kuangushwa Shomari Kapombe, mbavu ya kulia tegemezi ya Simba kwa muda mrefu, na hivyo sasa Simba kutumia vyema penalty ambayo ilipigwa na Jean Charles Ahoua ambaye ni mchezaji mzuri ambaye anaonekana mipira iliyokufa anaitumia vizuri sana, lakini vile vile tu sio mipira iliyokufa, hata tu mipira ile ya penalty amekuwa ni mtu ambaye anafanya balaa. Alitizama tu upande wa kushoto na kulia, kipa akadanki kidogo, akaenda kushoto, akatupa upande wa kulia, na hivyo kuwafanya watu wa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ingawa lilikuwa ni goli ambalo baadhi ya mashabiki walikuwa wa klabu zingine wale tofauti na Simba walitamani mchezo uishe kwa sare ya bila kufungana, ili pengine iwe advantage kwa wapinzani wao ambao wanacheza leo Young Africans kule Dodoma, kati yao na Dodoma Jiji. Lakini hivyo tunavyozungumza, kwa hiyo taarifa ziko hivyo, Kibu Denis hayupo Tanzania, yuko huko Afrika Kusini. Na najua sasa shauku kubwa unayowaza ni klabu gani ambayo Kibu Denis ameenda kufanya kandarasi ama kusinya kandarasi. Basi punde tu nitarejea kukueleza kwa kina, lakini ni klabu moja kubwa sana barani Afrika ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana pia katika michuano ya kimataifa, klabu bingwa na shirikisho, lakini vilabu mbalimbali pia ambapo timu hiyo imekuwa ikishiriki na kufanya vizuri sana. Kwa hiyo Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao wametakiwa na klabu hiyo, na hata kocha pia wa klabu hiyo imeelezwa, alionyeshwa klipu za Kibu Denis akasema nguvu hizi ndizo ambazo ninazitaka kwenye klabu yangu, lakini pia si nguvu peke yake, bali huyu mtu anaonekana ni mtu mwenye kuchezesha timu, yani anaiwezesha timu, kama ana uwezo wa kukomba safu ya ulinzi beki watano Yeye akiwa peke yake, basi huyu ndio mtu ambaye ninamtaka kwa sasa kuja kuchezea katika klabu yangu. Alisikika kocha wa timu hiyo ambayo bado nimemweka katika mabano hapa, lakini muda si mrefu basi nitakueleza hadharani. Lakini chanzo cha Costa TV kimebainisha hayo. Kibu Denis Kibdenga huenda akawa sasa rasmi anauzwa kwenye dirisha dogo la usajili ili basi akaanza kutokea hapo na kuondoka hapa Tanzania kuelekea Afrika ya Kusini. Tumekutajia taifa tu, hatuja kutajia klabu, ingawa zipo klabu nyingi ambazo pengine zinahitaji huduma ya Kibu Denis, ikiwemo pia Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates na nyinginezo nyingi.
Inawezekana watu wa Simba wakajiuliza mengi kwamba kwa nini pengine klabu ya Simba inataka kumuuza Kibu Denis kwa sasa ama Kibdenga mkandaji.
Ni kutokana na nafasi ambayo anacheza Kibu Denis kwa sasa kuwa na baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakatumikia nafasi hiyo. Kwa mfano kuletwa kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu maana yake anakuja kuongeza kitu pale katika safu ya viungo washambuliaji wa Simba. Ukiangalia Kibu Denis kwa hivi karibuni amekuwa akitokea pia hata mbavu ya kushoto anacheza vizuri, lakini kwa miaka mingi Kibu Denis alikuwa akitumika zaidi katika mbavu ya kulia, lakini sasa anapiga zaidi pia upande wa kushoto tangu aje kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids. Na sasa kuja kwa Elie Mpanzu manake inawezekana sasa Kibu Denis ama Kibu Denis yeye akacheza upande wa kushoto, alafu pia Elie Mpanzu akawepo pia akicheza upande wa kulia. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Simba inatengenezwa. Kwa hiyo hata kama atakosekana Kibu Denis manake tayari Elie Mpanzu yupo, lakini pia wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya klabu ya Simba, akiwepo pia Chasambi ambaye tangu ametoa Simba mwanzoni alikuwa hajaanza vizuri, lakini kwa sasa pia ameshaaminiwa na Fadlu. Kwa hiyo unaona kuna matoleo ya Chasambi kama hivyo, lakini vile vile pia Mutale naye anakuwepo katika namna ambavyo Simba inakuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo kama wanakosekana baadhi ya wachezaji, mfano akikosekana Jean Charles Ahoua, ni nini kinatokea? Maana yake kuna Chasambi yuko pale, Mutale yuko pale, lakini pia kwenye striker anaweza akaamua kama ataanza na Leonel Ateba ama akaanza na Mukwala. Kwa hiyo anakuwa na uhuru mkubwa wa kikosi cha Simba, yupi ambaye anaweza kaanzisha tu mchezaji gani akaanza naye na hata kuifanya Simba kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Simba imetizama kwamba dau nono ambao limetua ndani ya klabu ya Simba linataka kutuliwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wakaangalia kwamba kwa quality ya Kibu Denis kwa sasa na mzigo huu ambao wameambiwa wanaweza kupewa Simba, ni wazi kila klabu inataka kufanya biashara. Ndio maana unaona Simba sasa wameshaingia hamu ya kupata hilo donge nono ambalo bado hatujalitaja hapa, lakini kwenye posti nyingine nadhani nitakuwa nimekutajia sasa Kibu Denis anaenda klabu gani kama ataenda, manake tunakupa mazungumzo ambayo Kibu Denis ameyafanya kule kwamba kuna timu ambayo inamtaka. Kwa kama ataenda, ataenda klabu gani, lakini pia Kibu Denis atanufaika na kiasi gani cha fedha na klabu pia ya Simba itanufaika na mzigo wa kiasi gani cha fedha. Tutarejea hapa hapa katika matangazo ya Costa TV. Tunazo taarifa dipu za kuchimba na kiasi kwamba ukaelewa kile ambacho tunakizungumza, lakini kwa sasa kwa mtasari tuishie hapo kwamba Kibu Denis hayupo Tanzania, yupo Afrika Kusini kwa majaribio. Asante. Hii ni Costa TV, usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia na kupata taarifa zetu mbalimbali.